Yo, karibu sana kwenye Kodi za Town, sehemu ambayo tunakuwa na stori mbili kutoka hapa hapa ndani ya mipaka ya Tanzania, kutoka kusini pia, lakini wakati mwingine tunapata wasaa wa kuzungumza na wasanii kutoka maeneo kadha wa kadha, au vipi eh? Lakini siku ya leo nimefanya jitihada kadha wa kadha mpaka nikafanikiwa kumpata Manengo Mbuzi ambaye yeye bana ni sisimizi mwenye kilo za tembo. Sasa nini ambacho tunazungumza naye siku ya leo? Tunazungumza naye ikiwa ni miezi 5 imepita tujapatana na mkwaju kutoka kwake, hatujapatana pia na video ama chochote kile kutoka kwake zaidi ya challenge tu ambazo anazifanya kupitia TikTok, zaidi pia kuendelea kunawiri tu kama watu ambavyo wameendelea kuzungumza kwenye mitandao yake ya kijamii. Sasa nini hasa ambacho kilifanya Manengo awe kimya kwenye game, ama kuna chochote kile ambacho pengine yeye anakiandaa kwa ajili ya mashabiki zake? Kama kipo, anatujuza kupitia 107.3 kwenye Kodi za Town ya 107.3 Mufindi FM. Nengo sisimizi mwenye kilo za tembo.
Wiki ijayo natoa nyimbo mwanangu, nadhani tutaongea. Natoa nyimbo mbili wiki ijayo. Sasa hivi nitaongopa hapa.
Na kwa nini imechukua muda mrefu sana kwa wewe kukaa kimya kwenye game? Naona ni miezi 5 imetoka toka imetoka ngoma uliofanya na Dayo.
Maana yake nilikuwa naweka vitu sahihi na shoot, na ndio maana natoa miziki miwili mwanangu.
Na okay.
Kwa sababu muziki hauna formula rasmi kama lazima nitoe kila baada ya mwezi au miwili au mmoja. Kwa hiyo ndio maana nimetake break hiyo ndefu, nimeandaa project, nimeshoot, natoa miziki miwili. Maana yake hakuna formula rasmi ya muziki.
Okay. Okay, sawa. Kwa sasa hivi tuseme Manengo ni mtu ambaye tusitarajie kwamba pengine tutapatana na ngoma mbili kwa mwaka au tatu wakati wowote.
Tarajia, kwa sababu kama huu mwaka ndio umeanza tu na nimekwambia natoa nyimbo mbili, maana yake tarajia utapata zaidi ya hizo.
Okay, sawa. Basi haina noma. Watanzania basi wapate hata neno lako kutokana na ujio ambao wa hizo ngoma mbili ambao unaumalizia kuandaa sasa hivi.
Mostly ni miziki miwili nitatoa hapa next week ambayo yote itakuwa ni audio na video. Yeah, man, hivyo. Kwa hiyo watu watarajie kupokea nyimbo mbili kutoka kwangu next week. Mostly nadhani tukizirelease sasa tutazungumza zaidi, lakini kwa sasa hivi kitu cha pekee cha kusema ni hicho kwamba tutatoa nyimbo mbili ambazo zitakuwa ni audio na video. Yeah, man, na kila kitu kiko tayari na tusha submit tayari hiyo muziki.
Oh yeah, haikuwa kawaida kumpata Manengo, lakini imekaa kwa uzuri mara baada ya ufafanuzi ambao amekuja nao. Tutarajie kupokea mikwaju kama jinsi ambavyo ametujuza, na itakuwa imekaa kwa uzuri kwa sababu ni wengi pia ambao pengine walikuwa wanajiuliza mara baada ya ngoma ambayo Manengo alifanya na Dayo, kuna ukimya umetokea hapo ndani. Nini hasa ambacho kilikuwa gumzo? Basi ameweka bayana, na kutokana na hilo pia mimi nakuacha na ngoma inaitwa Mbuzi kutoka kwake Manengo. Itakaporudi itakuwa ni kodi ya pili siku ya leo, au vipi?